Leo kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz ametuweka wazi na amefichua siri ambayo watu wengi sana tulikuwa tunajiuliza miaka nenda rudi. Unajua kwa sasa hivi Diamond Platnumz yuko kwenye game ya mziki zaidi ya miaka 10 hapa Tanzania na bado anafanya vizuri kabisa na ni msanii nambari moja kwa wasanii wakubwa kabisa hapa Tanzania. Yaani msanii Diamond Platnumz kuanzia aingie rasmi kwenye game ya muziki hajawahi kushuka hadi sasa hivi, bado anafanya vizuri kabisa. Na kuna siri mbalimbali za mafanikio ya Diamond Platnumz. Kwanza kabisa ni mtu ambaye anajitahidi, anafanya kazi kwa bidii na vitu kama hivyo. Kuna kila aina ya sifa ambayo Diamond Platnumz anayo, ndio maana ni msanii wa kipekee kabisa ambaye tunaye hapa Tanzania. Lakini kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kwamba kuna siri ambayo ipo na hiyo siri ndio chanzo cha mafanikio ya Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanahisi pengine Diamond Platnumz ni mchawi, lakini pia kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine Diamond Platnumz anatumia nguvu za Freemason na vitu kama hivyo kwa sababu mafanikio yake ni makubwa sana. Sasa moja kwa moja kuna juzi hapa Lukamba alikuwa anaongea vitu mbalimbali na Lukamba alikuwa ni mpiga picha wa Diamond Platnumz. Kwenye hiyo story Lukamba alisema kwamba kila msanii wa Tanzania lazima aende kwa mganga. Hilo hadi Diamond Platnumz analijua. Hilo ndo jambo ambalo Lukamba alishawahi kuongea na moja kwa moja tukahisi kumbe hadi Diamond Platnumz kuna muda anaendaga kwa waganga na vitu kama hivyo ili tu muziki wake ukafanya vizuri. Hilo ndo jambo ambalo tukawa tunajiuliza kwanza ile siku ambayo Lukamba ameongea haya maneno. Sasa bwana, kuna hii hapa video ambayo imesambaa sana siku ya jana ikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na huyu msanii mpya anaitwa D Voice wakiwa pale klabu pale, na kwenye hii video inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anamvisha cheni ya Wasafi huyu kijana mpya huyu ambaye anafahamika kwa jina la D Voice. Na ikumbukwe kwamba kila msanii wa Wasafi lazima awe na hii cheni. Kuna Mbosso, kuna Lavalava, kuna Rayvanny na kuna Queen Darleen, kuna Zuchu. Of course Rayvanny sasa hivi hayupo WCB, lakini pia na yeye alikuwa nayo hii hapa cheni ambayo Diamond Platnumz anamvalisha kila msanii ambaye atajiunga WCB. Sasa jana ndio ilikuwa siku maalum kabisa kwa Diamond Platnumz kumvisha cheni huyu kijana mpya anayefahamika kwa jina la D Voice. Sasa kupitia hii video msanii Diamond Platnumz anasema kwamba hii hapa ni cheni ya gharama sana na ni cheni ambayo kila msanii wa WCB lazima awe nayo. Na pale tunamuona Diamond Platnumz anachukua cheni hii kupitia kwenye hili, anachukua hii cheni moja kwa moja kutoka kwenye hili box ambalo Mbosso alishika hapa na anaanza kumvalisha taratibu kabisa huyu kijana. Lakini watu wengi wanasema kwa nini kila msanii lazima awe na hii cheni? Yaani kwamba kila msanii wa WCB lazima avalishwe hii cheni na Diamond Platnumz. Watu wanasema kwamba hii ni ishara tosha kabisa ya Freemason, lakini pia hii ni ishara tosha kabisa ya nguvu za giza. Pengine cheni hizi watu wanahisi labda pengine kuna majini au kuna vitu mbalimbali ambavyo vinasaidia kuwapa nguvu za ziada hawa wasanii wa WCB. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi na wanaogopa sana kwamba Diamond Platnumz pengine sio jitihada zake tu, lakini kuna nguvu za nje ambazo zinasaidia Diamond Platnumz kuweza kukaa muda mrefu katika muziki wa Bongo Flava. Unajua Diamond Platnumz amefululiza miaka na miaka, yupo on top na hajawahi kushuka kabisa, na hadi sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa hapa Tanzania. Sasa watu wanasema pengine cheni hizi ambazo Diamond Platnumz anawavisha wasanii wake zinakuwa zina nguvu ndani yake, na hiyo nguvu si nguvu ya kawaida, ni nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za Freemason na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanalihisi na wanasema hapa Diamond Platnumz itabidi atueleze ukweli, kwa sababu hii video imeacha gumzo kubwa sana kupitia Instagram, na kila mmoja kwenye Instagram anasema huyu D Voice asifurahie tu hii cheni, kuna kitu ndani yake. Pale chini kwenye comments mbalimbali watu wengi wanasema kwamba hizi cheni si cheni za kawaida. Basi hapo chini utaniambia unahisi cheni hizi za kawaida au unahisi kuna kitu ambacho Diamond Platnumz anakiweka kupitia cheni hizi ambazo anawapatia wasanii wake. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.